Tufafa Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako Pendwa Media. Gazeti waga ni ile ile tu ya kuweza kuletea yale entertainment yote makali. Ya bana, mtu mzima Rajab Abdulkadir, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ameweza kuandika barua ya wazi kwenda kwa record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi na aliweza kujimultiply by zero kutoka katika record label hiyo toka mwaka 2019. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kuwajibu wazi au kuweza kuwatumia barua ya wazi record label ile ya KMW kwa maana I mean record label ile ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ Chibudi Chibudenga. Na barua hiyo pengine ni barua ambayo watu wengi pia wamebahatika kuweza kuisoma. Sana nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimo ndani ya barua hiyo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kula kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yatakwamba kama tayari shajiunga na sisi na yale ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuweza kuyapata kutoka kwetu. Tinga namba moja, sisi kama Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access, kutokana kwamba si kazi yetu imekuwa ni ile ile tu ya kukuletea yale ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata kutoka kwetu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Monday till next Monday. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea ule unyama wote mkali ambao mkuwa na deserve kuweza kuupata kutoka kwetu. Sasa kikubwa ambacho mimi mwenyewe napenda nikusana nacho ni kwamba mtu mzima Harmonize kupitia katika nyimbo ya Champion ambayo ameweza kupewa verse na mtu mzima Kontawa, ni moja kati ya sehemu ambayo tukasema Harmonize ametisha like nobody's business. Harmonize ameua kutokana na kile ambacho ameweza kukiimba humo ndani. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi humo ndani ameweza kufanya maajabu ya kutosha, na si tu maajabu ya kutosha, ameweza kufanya vitu vingi vya kutosha kabisa humo ndani, na alichokiimba ni kitu ambacho kiko direct kuwalenga record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King CZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa unaweza kuona the ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha unyama ni mkali, unyama ni mwingi, na yale mastofonga yote ambayo una deserve kuyapata nitaweza kukusogeza kutokea hapa hapa Elly Media. Bana, kupitia katika remix ya Champion ambayo Harmonize ameachia siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022, ni remix ambayo ametupiwa na mtu mzima Kontawa. Ni mmoja kati ya kijana ambaye ameweza kumpatia verse Harmonize, na verse hiyo Harmonize unaweza kusema ameweza kuitendea haki kutokana na kile ambacho ameweza kukiimba humo ndani. Ameweza kufanya maajabu ya kutosha, lakini pia ameweza kuwapa ujumbe wa kutosha WCB Wasafi. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiongelea humo ndani ni the way ambavyo alivyoondoka chini ya record label ya WCB Wasafi, pengine watu kama kina Sallam SK, watu kama kina Mkubwa Fella na Babu Tale walikuwa hawajui au walikuwa pengine wanamfungia baadhi ya milango wakijua hataweza kufanikiwa, lakini ameweza kuweka wazi kwamba aliweza kutoboa mbele yao. Na kila mtu anamuappreciate this time around kwa kile kitu ambacho anakifanya. Lakini pia humo ndani amezidi kuongelea masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana moja kwa moja na record label yake ya muziki ambayo anaimiliki yeye. Nazungumzia record label ya Konde Music Worldwide. Ameweza kuwazungumzia wasanii ambao wameondoka hivi karibuni kwa maana ya Killy pamoja na Cheed, lakini pia amemzungumzia mwanadada Anjella the Black Queen kwamba kuna watu ambao pengine wameweza kumshika akili na kumwambia kwamba ajiondoe chini ya record label ile ya Konde Music Worldwide. Ameweza kuweka wazi kwamba wasanii wamebaki wawili ambao atakuwa ni yeye pamoja na Ibra, na hii imezidi kutengeneza maswali tofauti tofauti kwamba ni mtu gani ambaye anamrubuni Anjella au anamjaza maneno Anjella mpaka Anjella anapata ile confidence ya kuweza kujitoa chini ya record label ambayo ameweza kumtambulisha vizuri, ambayo ameweza kumpa msaada wa kutosha. Nazungumzia record label ya Konde Gang ambayo iko chini ya Rajabu Abdulkarim, CEO ya record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, let us wait and see kama kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, so kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na ule unyama wote mkali ambao unastahili kuweza kuupata kutoka kwetu sisi Tinga namba moja kama Elly Media, tukiwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. I got to know, I got no more words to say, but what I can say, and we say thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, najua maoni unayo mengi, utaweza kuyashare na sisi kwa comment section. Hiyo ndio itatuambia kwamba tayari ushafanya unyama wa kutosha na kila kitu kitakuwa kinaenda as planned to be, na kila kitu kinakuwa kinaenda like post to be. I got to know, got no more words to say. Let's thank you for each and everything. Na maoni yako yakidondoka kwa comment section yakihusika hapo chini, utakuwa wakati ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Bana, nipende kutoa shout kwa wanitu Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafas Nkolongo, Mr. Sinia, Hashim Chaoga. Ni watu ambao wamekuwa hawasiti kudropshia comments zao kwa comment section. So let us continue such kind of spirit. Tuendelee kudondosha comments zenu kwa comment section. Tuna appreciate ule unyama wote mkali ambao mmekuwa mkiufanya. We got no more words to say. We do the thank you, thank you. Let's continue such kind of spirit. So kutokea maoni yako comment section na sign out. Boom.